Wananchi, mna uhakika gani kwamba Aziz Ki ni mali yenu? Kwa sababu wenzenu tayari washamtambulisha Moses Phiri.
Ah we, Engineer Hersi wakosei. Na akisafiri akirudi arudi na mzigo. Yaani haijawahi kutokea akakosea yule jamaa.
Lakini upande wa pili wanasema kwamba nyie mnatengeneza tu propaganda ili kumfanya Engineer Hersi achaguliwe kwa rais.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi hatukosei. Upande wa pili kila siku wanatengeneza skendo tu. Ila sisi tunakwenda moja kwa moja.
Unaionaje vita ya Mayele na Mpole katika kuwania kiti kiatu?
Kwani Mpole amejulikana lini? Si ligi hii tu. Lakini Mayele ligi zote.
Ligi zote na ipi?
Si Kongo, kwani Kongo sio ligi?
Kajulikana hapa kwao, kila mtu kwao sasa hapo. Msimu mmoja unasema kajulikana.
Mayele hajawahi kukosea. Mayele. Mpole ametoka timu gani?
Geita sio ametoka timu gani?
Mpole hadi anaenda Geita alikuwa timu gani? Ulikuwa unamjua Mpole? Ila Mayele si tunamjua. Muulize Manula, anamjua timu ya taifa hapa ilivyopigwa. Mapema tu. Wewe unataka kusema Mpole na Mayele toka lini? Mbona mnamkosea adabu Mayele? Professional yule.
Brother, njoo uongee, njoo uongee. Eti anachokisema ni kweli?
Aso kweli, aongei kweli, anadanganya huyo.
Kwa nini?
Mayele professional kivipi? Wakati magoli wako sawa na Mpole, unasemaje professional?
Asikutokanaje na labda na aina ya ufungaji na kutokana na mabeki wanavyomkamia?
Dada, sio aina ufungaji, tunachoangalia ni magoli, wako wanauiana magoli mangapi kwa mangapi. Wewe unasemaje kwamba Mayele ni bora kuliko Mpole?
Mimi sijasema, ndio maana nimekuja kuwauliza wadau kwa upande wako.
Huyo yeye anasema kwamba Mayele ni bora kuliko Mpole. Unaona ana ubora gani sasa? Eh?
Sasa basi na wewe tetea pointi yako kwamba sawa, tunasema George Mpole upo ubora wake upo wapi sasa?
Ah, George Mpole bwana, yule dogo ni fundi. Yule dogo anajua kufunga. Sawa. Wewe mwenyewe ona pale kwanza ile timu ya Taifa Stars ilivyocheza na wale jamaa nani, ona goli alofunga. Sawa. Aya, ona na magoli jinsi wanavyokimbizana na Mayele. Mayele akiweka naye anaweka. Akiweka anaweka. Unaona wako 16 16. Hapa hamna bora, wako sawa kiwango kimoja.
Simba wanaenda muda sio mrefu wanaenda kumtambulisha kocha mpya. Unadhani kocha mpya atafanana au ataendana na mienendo ya Simba?
Da, hatujapata kujua kwa sababu lazima aje kwanza klabuni. Tuone kazi yake ndani ya hata miezi kadhaa tumwangalie, je tuone anaendana na ubora wa Simba au aendane.
Eti mzee, kocha mpya wa Simba atakayetambulishwa muda sio mrefu anaweza kushindana na kocha Nabi?
Yaani ligi inaanza tu mechi mbili tatu anafukuzwa. Maana ndio tabia zao.
Kwa nini?
Kwa sababu hawana choice nzuri Simba. Wale wapigaji tu wote wanampiga mheshimiwa tu wale. Hawana lolote. Hapo ametafuta sehemu ya kupigia pesa ndio anamtafuta huyo hapo.
Wanasema wanaleta kocha la kimataifa, kocha la viwango.
Mtu yote akija kama sio Mtanzania wewe wa kimataifa, kwa maana umetoka taifa jingine. Kwa hiyo utakuwa wa kimataifa tu. Hata mimi nikienda Marekani wakiniuliza watasema mimi wa kimataifa kwa sababu nimetoka taifa jingine. Kwa hiyo huyo anamleta kesho tu anamfukuza kwa sababu ni tabia zao.
Sasa kwa nini Simba inakuwa na tabia, kwa nini kuna hali kama hiyo?
Tatizo uongozi wao. Chupli chupli kama alivyosema ndugu yangu yule tuliyemtoa kule yule. Chupli chupli nyingi. Wanabahatisha sana kwa sababu hamna mtu wa mpira kule.